Future is now.
Siku chache zilizopita, unafahamu mtandao ulikuwa busy kidogo kutokana na kile ambacho Diva alikiongea kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo yalikuwa hayafahamiki kati yake na Ali Kiba.
Yes.
Na anasema kwamba walianza tangu Ali alivyorejea kwenye industry ama kwenye game. Unafahamu alipumzika kidogo.
The Return of King Kiba.
Yeah, Return of King Kiba ilikuwa mwaka 2010 ile.
Yeah.
Na ndo hapo Diva anasema walianza mahusiano ya kimapenzi rasmi na Ali Kiba. Na story ilikuwa ni kubwa sana, yeye mwenyewe akaeleza vitu vingi, akasema kwamba mwaka huu mwezi wa pili ndipo ambapo wameachana rasmi. Lakini kilichomfanya aweze kuongea ni kutokana na kuwa amekuwa akishambuliwa sana, akionekana kama ni mtu ambaye pengine anajipendekeza kwa Ali Kiba, anamshobokea Ali na nini. So kuweka mambo sawa, akaamua kueleza ukweli kuhusiana na nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Ali Kiba. Na maswali yakaja mengi sana. Kwa hiyo ina maana Ali alikuwa na mwanamke mwingine wakati tayari anajua ameshafunga ndoa.
Yeah.
Hata Diva naye ina maana alikuwa na date na Ali Kiba wakati tayari Ali Kiba yupo kwenye ndoa. Ni maswali ambayo of course watu wengi walikuwa wanauliza. Lakini kama umetembelea page ya Diva, amekuwa akiandika vitu vingi sana. And of course kwa mtu ambaye pengine anaweza akaelewa kile ambacho anakiandika, utapata picha kwamba ni wakati mgumu sana pengine anaupitia kutokana na situation ambazo yeye mwenyewe amekutana nazo kwenye mahusiano na vitu vingine ambavyo vinahusu maisha yake binafsi.
Yeah, kabisa.
Na ndio maana unakuta kwamba anakuwa anajaribu kuexpress hizo feelings zake ama kuelezea hisia zake kwenye mitandao. Na kuna watu of course huwaga hawajali vitu kama hivi, wamekuwa wakimwataka ama kumtukana, kitu ambacho kwangu mimi I don't think kama ni healthy ama ni kitu ambacho sawa sana, kwa sababu sometimes inabidi tuwe tunajifunza kuheshimu sana hisia za watu. Pale mtu ambavyo anakuja mtandaoni kuongea, sio rahisi unajua mtu kuanza kuongea vitu vyako mtandaoni. Ukiona mpaka unaongea ina maana vimekufika sehemu ambayo wewe mwenyewe huwezi na kuvihandle ama huwezi kuviweka kwenye moyo wako.
Mtafuta amani.
So kutafuta ile amani, unajaribu kushare yale yaliyoko moyoni na watu ambao pengine ni followers ama mashabiki zako, au vipi?
Yeah.
Sasa Diva baada ya hiyo story kuendelea, ameweka posti, na hii ni tweet ambayo ameitoa kwenye akaunti yake ya Twitter akaileta mpaka Instagram. Anasema kwamba sitashiriki kufanya tendo la ndoa wala kuwa na mwanaume mwaka huu wote 2020, ama stay safe, kimaanisha kwamba atabaki salama, hatoshiriki tendo kwa mwaka huu 2020 wala kuwa na mwanaume yoyote yule.
Kwa hiyo wale ambao pengine walikuwa wanafikiria kuwa na Diva kwa kipindi hichi, maana wanafahamu kwamba yupo single kwa ambacho alikiandika juzi.
Yeah.
Kwa hiyo pengine kuna watu ambao walikuwa wana mawazo hayo, umeona, labda ya kuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo wasahau hilo, umeona, zimefutwa kabisa.
Ndoto zao zinafutika.
Na kama ulivyosema kwamba unajua kama mtu anaamua kuchukua maisha yake na kuleta mtandaoni kuzungumza kwa hisia, unapata picha anapitia wakati mgumu sana. Na pengine mtu anaweza kuandika vile ili kutafuta hiyo amani au kutua ule mzigo ambao ameubeba, mzigo mzito. Kwa hiyo nadhani maamuzi ambayo ameyachukua yeye hivyo kutokuwa na mahusiano lakini pia kutokushiriki tendo la ndoa, nadhani ni ile kuona amepitia vitu vingi sana, umeona, ili kutuliza basi akili yake na kujipa amani. Na pengine nahisi labda mahusiano kwa muda mrefu amekuwa anampa stress, umeona, anampa shida, amekuwa akizungumzwa hivi akizungumzwa vile. Kwa hiyo ili kuondoa basi hizo kwere katika maisha yake, ameona ni bora, umeona, hii miezi 8, maana huu ni mwezi wa 4. Kwa hiyo mpaka mwakani hapo tuna miezi 8 mbele.
Yeah.
Kwa hiyo kwa miezi 8 hii itabidi hawe hivyo ambavyo ameandika, na pengine labda ataamua mwakani pia kuongeza labda mwaka mwingine, maana mpaka mwakani. So maybe labda amefikiria mwaka huu kidogo kwa miezi 8 kutulia, alafu mwakani ndo labda afikirie kuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yeah, naweza kusema kwamba Diva inawezekana anaandika vitu kama hivi kutokana na alichokipitia, ugumu wa ama stress ambazo amezipata kwenye mahusiano yake ambayo yamepita. Unaona, pengine ndio hivi ambavyo vinamsukuma sasa hivi kuachana na haya masuala ya mahusiano na kufocus kwenye maisha yake, kwa sababu unafahamu kwamba ana YouTube channel yake. Yeah, na ametangaza kwamba kwenye hii post, yeah, of course alikuwa akiweka zamani interviews na nini ambazo anazifanya kwenye kipindi chake cha Ala za Roho, na zingine alikuwa anafanya separate.
Hiyo ni mpya? Okay.
Kuna moja iliyofuata kina Shilole na Uchebe, unaona alikuwa anaziweka sana kwenye channel yake ya YouTube.
Yeah.
Sasa hata kwenye hii post ambayo ni tweet alitoa kwenye account yake ya Twitter, kwenye caption ameandika follow me on Twitter, link on bio. Leo usiku tena tunaenda live, weka notification on, hashtag boss lady. Soon Diva the Boss TV itakuwa on, so tunaenda live pia na YouTube. Tutaanza ajiri vijana, make sure content yako imeshiba. Just for online only. Ofisi zetu tutatangaza zilipo once The COVID-19 pandemic is over. The decor is so classy, guys. Wish him one the design. Just too happy finally doing this. This is online platform like Shade Room or TMZ type, and I'm the boss. God is good. Thank you, Father. Unaona, so anasema kwamba decoration ama the way ambavyo ameipendezesha ofisi yake ni amazing, na anasema kwamba hii itakuwa ni kama TMZ ama The Shade Room.
Ni noma.
Kwa wale ambao mnafahamu ama kufuatilia entertainment news duniani, obviously utakuwa unafahamu nikisema The Shade Room namaanisha nini. TMZ ni one of the biggest, wamejiweka vizuri kwenye masuala yote entertainment, udaku na nini, kila kitu digitali zaidi, wako vizuri sana.
Wambea. Wako vizuri.
So anasema kwamba hii media yake itakuwa na aina hiyo, yani kama TMZ ama The Shade Room.
Mimi kwanza nimependa, unajua kwa wazo bora yeye mwenyewe ameamua kulichukua kukaa hivi bila kuwa na mahusiano. Naamini nguvu nyingi na akili yake kwa kiasi kikubwa atawekeza katika media yake, na amesema hapo ataajiri watu vijana. Kwa hiyo unaona kabisa amefikiria wazo zuri kutoa ajira kwa vijana ambao pengine wako mtaani wana vipaji, umeona nafasi hawana. Kwa hiyo naona miezi 8 hii ambayo atakuwa yuko peke yake kama single girl.
Single lady, boss lady anajiita boss, the boss.
The boss lady. Kwa hiyo nguvu nyingi atawekeza katika media yake, umeona. Kwa hiyo mimi naona anaweza, kwa sababu miezi 8 watu wanakaa hata miaka, umeona. Kwa hiyo anaweza. Roma amekaa miezi 6.
Roma aliposti akasema na miezi 6 hajashiriki.
Na itaongezeka kwa sababu bado yuko kule na hili janga ni ngumu kuja Tanzania. Kwa hiyo naona kabisa ukiamua unaweza, anaweza kukaa tu hata miaka.
Okay. Sema of course inategemea na maisha yake alikuwa anaishi vipi, unaona.
Yeah.
So kama mwezi wa pili ndo mahusiano yake na Ali kama alivyosema amevunjika, ina maana mwaka huu wote kuponyesha hicho kidonda ama jeraha ambalo analo, sio tu kwa sababu ya kuachana na Ali, lakini kutokana na hizo issue ambazo amekuwa akiziita yeye mwenyewe kwamba kushambuliwa, watu wakienda kumtukana na nini, wakidhani kwamba alikuwa analeta shobo. So yote haya anaamua kuyatuliza kwa kujipa mapumziko ya miezi 8. Imagine.
Anapumzika likizo. Sema alichogundua mapenzi ya waga, mapenzi yanauma sana.
Umeona Gigi analia.
Yeah, mapenzi ni aise, mapenzi sio mchezo.
Lakini yeye hajasema kwamba ameumizwa. Yaani anacholalamika ni kwamba alikuwa tu just ku clear the air, kuonesha kwamba yo guys, hiki na hiki kilikuwa kinaendelea, lakini hivyo msiendelee kuniataka ama kunitukana.
Si ndio hivyo. Unajua mapenzi. Yeah. Unajua mapenzi yana mishale mingi. Unaweza kuwa umeumizwa au tu watu kupitia mahusiano yako kana kushambulia. Yaani unaumia kwa njia nyingi yani. Unakumbuka kama ulisikia story moja Mwanza pale City Mall, kuna mtu alianguka, alijitupa paka chini.
Yule jamaa alojitupa.
Umeona, inasemekana ni mapenzi. Alipanda juu ya gorofani kule akajiachia paka chini akajiua. Sasa sijui alifanyaje yule.
Bwana, watu wengine wanajitundika, sio tu hivyo. Mtu anajitundika tu kisa mapenzi, wivu na nini, unajua vitu kama hivyo. Wengine ameachwa ama ameachika. So ni story nyingi sana ambazo zinasikitisha zilizotokana na masuala ya mapenzi.
Kwa hiyo unaona utakuta mtu ambaye kapitia labda kitu fulani katika mapenzi, anaamua tu kukaa, yani mtu anatulia, anakaa hata miaka 3, hataki masuala ya mahusiano. Watu wanakaa hata miaka 6 mzee.
Kasita mchezo babu.
Watu wanakaa.
Kasita umri wa mtu huo ujue.
Watu wanakaa, ni maamuzi.
Mtoto amezaliwa na amekua.
Unajua mwisho wa siku kama mapenzi yanakupa stress, unaacha tu na unafanya maisha yako yanaendelea. Bado wanakaa. Tunakaa miaka mingi bwana.
Unavyoongea eti wewe kwa unakaa miaka mingi au unamuongelea nani?
Nasema kwamba watu wanakaa, kwamba tunakaa miaka mingi. Of course hata mimi nikiamua au wewe, unajua, mtu yoyote akiamua kuishi anavyotaka anaweza.
Wewe huyo.
Umeona, ukiamua kuishi bila mahusiano unaweza, ukiamua kuishi na mahusiano unaweza.
That's right, yeah.
Yani ni maamuzi yako.
Ni maamuzi, ni commitment. Yaani the way ambavyo unajicommit kwamba mwaka huu sitaki kuwa na mahusiano, nataka kuwa single.
Sitaki mahusiano. Yeah.
Mwaka huu sitaki kufanya hiki, nataka nibaki hivi nilivyo. So just keep it real.
Sema unajua kuna mwingine yeye ameshazoea kuwa katika mahusiano, unajua Yani hivyo labda akimisi mtu wake anampigia simu akiwa na shida na anampigia na ushauriana, umeona. Kwa hiyo anapokuwa hana mtu wa namna ile, akipata hata stress anakosa mtu wa kumtuliza zile stress zake, unajua. Ila kuna wengine wanahisi kwamba ukiwa na mahusiano pia ni kero, umeona, mtu usumbufu hivi hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana chaguo lake mwenyewe sahihi kwamba mimi nikiwa sina mtu sisumbuliwi.
Ana changamoto zake mwenyewe.
Maana kuna mwingine ataka muongee na simu muda mwingi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata kwa Diva ambacho amekiandika hapo utaelewa kuna sababu ya msingi inampelekea yeye kuamua kupumzika mahusiano, lakini pia kushiriki tendo.
That's right.
Umeona, ni maana hapo ni vitu tofauti hivyo.
Yeah.
Yani ameamua kuacha vyote, Shiriki tendo, lakini pia sitaki mahusiano.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Umesema?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.